Let me be very honest here, and I don't want to lie. I'm not a friend to Ruto. I've met the guy. I know the guy. He's a good guy. He's not the way people project him to be. Politics can make you look good or bad, how the media or whatever. If, and I say if, which I know it's going to be very difficult because now Rigathi GACHAGUA is in the pipeline. If Ruto will have gone with his originality of mind, okay? If Ruto could have decided that this is Kenya that we want, it could have taken us out of something that Kenya has yearned to get out of. And it's very unpopular thing that when you say it, I think saa ingine unaweza hata rushwa mawe. The economic dominance of some areas to a point that the fish comes from Lake Victoria, but the processing is in Kiambu. We will have seen things that truly Kenya will have wanted. Now, but because politics and power has merged, and even more sad, religion has come in as the peanut butter. I don't know if you are going to achieve it. But if Ruto wanted to be serious, okay, the way Uhuru Muigai Kenyatta also realized that being a president is not what you used to campaign. And he realized that he needed peace for him to get at least one or two, three things, even though they were not the priorities for us. We need an environment of peace that people can do business, our children can go to school, and he can never get it at this time from the way he started it. He started from a wrong trajectory. If I was him, I could have waited a while before I take the subsidies and take it in a gradual way. But now that he took it, he has an up task here to bring it back, and bringing it back also will be difficult because he has already started other things. So I don't know how he's going to do it. But him as a person, I do understand that somewhere he knows that being a president is not a personal job. Since independence, 50 years, we have had only 5 presidents. So 5 divided by almost 160 million people who have lived since independence, that's 0.00016 times. So for you to be a president, it's a probability of 1 to 160 million. So he has an opportunity that nobody has. So if he will think about that, he will come back to his senses and realize that he has only 5 years, and 5 years goes like that. You may think you have time, but in 2 years you will start campaigning. And when you start campaigning, it's difficult for you to actuate because you need new people in your camp, in your campaign. You need new ideologies in your campaign, so the other ones are not going to work. So Ruto basically has wasted his first year. So he has only 1 year. My question is, can he come to his senses like the prodigal son and know that he's ruling over people and do it? Yes, he can, because he says he's a Christian. He says he's a father. He says he's been in politics for so many. His experience shows that Ruto is not like Trump, who was in the corporate world and just came to politics. Ruto has been in politics from his 20s. So that is why I say, Mugala muue lakini mpe haki yake. Ruto knows politics in and out. Ruto knows government inside out. Ruto knows the state inside out. Ruto knows the agriculture ministry inside out. Ruto knows interior ministry in and out. Ruto knows the finance ministry in and out. What doesn't he know? He knows what it takes to fix the economy. So I'm not going to fetishize him. I'm going to tell him, do it even if you have to lose friendship. Do it even if you have to lose your best allies. Mutua must go. Linturi must go. Murkomen, I haven't seen anything bad so far. But Kindiki should be taken from that ministry because still, Wakina Sarah, they are crying.
His home area. Kindiki's voice does not appeal even to children to stop even a strike. Unaelewa? So he must bring in a strong person in there. So Ruto must now know that after 1 year or after a few months, you can do what? Reshuffle your government and start doing the right thing. Because I used to say Ruto must go. Ruto is not going anywhere.
Lex, shikilia hapo kwanza. Let me come to Miss Nancy.
Unfortunately. So the only way is to tell him what he ought to do.
Kidogo tu. Okay. Miss Nancy, how are you? Good to see you. Great to have you.
I'm good, thank you. Hi, everyone.
Yeah. We are good.
I was just, yeah, what's the topic?
Are you well?
I was just wondering, Alex, you've changed tune how? Alex.
My sister, I have not changed.
Kavitu waka
Mm.
My sister, when you see our children being, their organs being sold in Kilifi, and people knew that, and it's a syndicate, you have to ask yourself who was involved.
Mm.
Kama Prophet Owuor alibatiza baba, I start asking my question, how people are involved in these things and yet we keep fetishizing them. Mimi sijabadilika, mimi nimeokoka.
Alex, I like your point when you say that for economic growth to happen, you have to have a peaceful environment. I like that statement. And to that sentence, may I add,
Hiyo kanisa inategemea perception ya mtu.
why can't we umwongee na huyo kijana, huyo mzee wa kitendawili awache mambo ya maandamano ndio watu wafanye kazi. You can't have economic growth if people are in maandamano throwing stones and questioning your legitimacy.
The longer you call him mzee ya kitendawili, we are not going to stop it.
Alafu wewe si unaitwa Kenya nani wewe?
Able gentleman, gentleman, able gentleman.
Haya maswali yako ya kusema ati huyo mzee wa kitendawili, hayo ni matusi.
Hiyo ya kusema mzee ya kitendawili, hiyo ndio itafanya tuende maandamano.
Hayo matusi hatuyataki tena, hizo dharau hatuzitaki, na huo puzi unaozungumza ati mzee wa kitendawili maandamano, hayo hatuyataki, kwa sababu yeye ana wafuasi na yeye pia ni mtu ambaye anaheshimika, tumpe heshima yake.
Siku hizi tunamuita my dear brother. Just one moment, just one moment. Nancy, msimamo. It was Nancy's turn.
Yeah. Mm.
Wacha tupe Nancy pia nafasi yake.
Nilikuwa tu nimekuja kusema tu Ruto must go, lakini unanisikia?
Tumemvamia mpaka amekimya. Nakusikia, nilikuwa nakutetea hao wamekuvamia mpaka ukazima, lakini
Nilikuwa nimesema tu kuja, nimeshangaa sana Alex, sijui ulipewa pesa ngapi bwana.
endelea.
Nilikuwa nimekutetea kumbe nimejionea mwenyewe.
Unajua
Alex.
Pesa tena,
Nancy, mimi huwa washangaa, mimi nawashangaa. Unajua Nancy, wacha nikwambie kitu kimoja, na nataka niongee hapa, Jex akisikia, Msimamo akisikia na watu wengine. Sasa hivi mnaongea, mi nawasikiza kule kwingine, mnaongea juu ya mapasta ambao wamekuwa wakidanganya watu. Hali nyinyi mko na pasta ambaye kila siku anawadanganya, anawanaitisha sadaka, anawakejeli. Pasta mgani ana spend 10 hours a day kwa siasa, lakini haendi.
Amen, Alex, amen. Amen, Alex, amen.
Ukimwona vitu anaongea hapa ni madharau, ni upuzi, ni porojo.
Amen.
Huyo sio pastor. You are in a cult.
Amen.
You need to know that.
Amen. Amen.
Ukisikia
And
Wakumbuka
mfuasi,
finally, you have to ask yourself, mimi
Amen.
ngoja ngoja,
mwenyewe niko cult gani before nikashifu Mackenzie?
Wewe Lex,
Jex, Jex, Jex,
Wengine wako hapa cult. Mtu kama, nisikie Nancy, Nancy sikiza.
kila mtu na perception yake ya kanisa. Wacha hiyo kuja kutulecture hapa.
thank you, thank you,
Kila mtu na perception yake.
No,
thank you.
Unasikia?
Amen, Alex.
nimekubali, lakini huwezi niambia kuwa ati mimi nimebadilika kwa nini?
Preach.
Ati amekuja kujionea.
Hata Raila ni cult leader.
Kwani hata huyo pastor mwenye hiyo Mackenzie, kwani alienda kuforce wewe kuambia ulale njaa? Mimi siwezi forciwa, nitakula kabisa.
Nyie hamjamuelewa.
Ninone.
Samahani, nyie hamjamuelewa Alex Media.
Wewe huwezi kuniforce.
kidogo tu, Sara,
Unajua hujanielewa.
Hamjamuelewa Alex Media anamaanisha nani?
hujaelewa Alex. Alex,
Nyie
Sara, hujanielewa na
gentleman, one moment.
hamjaelewa mahali Alex
Vile amesema.
itakuchukua muda kunielewa.
Alex.
Hapa vile tuko hivi, hata
Wachache watu waliomuelewa, kila mtu
Anamaanisha yule mtu mwingine yule
Kenyan Revolutionary hapa hivi,
amemuelewa amemaanisha nini,
mwenye alikuwa hapa.
hata tuko hapa Kenyan Revolutionary, hata yeye
lakini
Ushaelewa Sara?
hako kwa cult yake, kwa sababu namsikiza yeye aongei kama Mkenya, yeye anaongea kama mtu ya Kenya Kwanza.
Yule mwenye alikuwa akitupa tupa watu nje.
Alex, Alex, wacha nikujibu tafadhali. Mimi nikiwa Alex,
Samahani, mlikuwa mjamuelewa Alex.
Wewe.
Mimi ndio nimemuelewa.
ngoja mpaka nimalize.
Alikuwa anamaanisha yule jamaa yule.
Kila siku nikisikia watu wa Jacaranda, kila siku nikisikia watu wa Jacaranda wanasema baba akisema left, left, baba akisema nijiue, nijiue. Si huyo ni mkubwa wa cult. Baba ni cult leader. Hiyo chama cha ODM ni cult leader.
Kenya Revolutionary.
Samahani.
Yeah?
Lakini kidogo tu.
Lakini mimi si mtu wa
My brother, wewe
Anaongea, nani
Kenya Kwanza.
hujamuelewa
Black, endelea.
anasema ati baba ni cult leader? Nani
Kenya Revolutionary.
Order,
anaongea huyo?
Wewe hujaelewa LX Media.
order, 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 everyone.
Wewe ngojeni kwanza niwaambie kitu kimoja hapo.
If I can just correct.
Kwanza hebu endeleeni kwanza na hizi
Alikuwa anamaanisha
Yes, Black.
video zenu, wacha turudi kule kule Alex alitoka, maana huko ndio nyumbani.
yule mtu alikuwa akikutupa tupa huku, unakumbuka?
Wewe nasi tuondoke hapa bwana.
Akikutupa nje.
Tuondoke hapa
Oh, you
Alex ako kwa show.
msimamo.
okay, pole.
Kwa ati huyo Alex anasema baba
Okay, yeah, pole Alex.
Alex ako kwa show.
ndo nani ndo cult
Hapa tuondoke
Umeelewa sasa?
leader.
hapa hapa. Hapa hapatufai hapa.
Nimeelewa.
Hapa ni kwa watu waongo hapa
Yes.
Pole.
na propaganda. Hapa tuondoke dada yangu
Alex, pole.
But Alex umeniangusha sana, yaani broken my heart.
mapema. Na Alex ujue kwamba
Nancy, do you have a point to say? If we do, I mean, let's
Alex ndio hivyo
Nilikuwa nimekuja kusema
get back
tumempoteza
point but
to
huyo.
Alex has just broken my heart.
let's get back to the debate, guys.
Anataka ita baba cult leader.
Let's not degenerate the debate, guys. Let's stick to the point.
We were doing well. We were doing well until issues za pastors zilipoanza.
Tusiharibu debate.
Our topic is
Yeah, Nancy became
Wacha niende basi. Wacha niende basi.
about it's
personal.
Niende.
okay. Good to see you. We wish you well. We have no bad blood between any of us. In any case, it's a big ocean. Every fish has a hook it can be hooked to. So thank you so much, Nancy.
Maybe I don't belong here.
We wish you well.
Let me just go. Yeah, thank you.
Probably, but thank you so much. Yeah.
Let me go back.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Aha. So Alex alikuwa anatoa point moja kali. Alikuwa anaongelea kuhusu pastor fulani. Sijui ni mgani. Maybe ndio Black alikuwa anajaribu kuexplain what is the issue of the pastor. Si kushika, nimecheka tu but nimekumbuka stories zingine tofauti.
Okay. Okay. Sasa kwanza amjambo before I proceed further. Amjambo my fellow panelists and the viewers back at home.
Hatuja.
For those that ambao walikuanga hapa for long, we've only had one pastor here in this platform.
Okay.
I think for the likes of kina Sara, dadangu Sara, kina Kenya Revolutionary, they know ni pastor mgani tunaongelea, mwenye alikuanga kwa hii platform akitupatupa watu nje.
Okay.
Sara amecheka sasa, amekumbuka.
Oh.
Yeah. Now
Oh, that is, oh, hapo ndio Alex alikuwa anaongelea. Unajua mimi
hapo ndo kwa Alex anaongelea, akaanza kuuliza sasa kina Nancy wale kama kuna anyone ambao ana behave kama pastor ambao hafai kuwa pastor ni huyo.
my word.
If anything, lile kundi lote sasa hivi wamefanywa na huyo jamaa kama cult. Naelewa? Ndo akawa anasema pastor gani huyo, but which is something that I've raised that question, that mchango wa pesa ndo amefocus sana kwa viewers. I understand. Sometimes you would say sijui watu wanahitaji sijui wifi, anahitajika wifi, watu wachange pesa ya wifi, internet, mara sijui kunahitajika sijui kuchangiwe, some various strange nini.
Okay.
So that's what Alex Media was trying to address. Sasa kina Sara na kina Kenya Revolutionary ndio pengine mkoa they have not understood what Alex Media was trying to say.
Oh.
Wakaka wamemshambulia Alex Media without actually. So Sarah, I hope umeelewa sasa. You understand now?
Nimeelewa. Pole Alex, I need to understand.
Yes.
But honestly, I need to make this statement.
It was, yes. Because even there's a one question, by the way, I know he watches this. Kuna watu walichangishwa pesa wakisema that the platform was supposed to be put on the TV set boxes. We never got to understand or to know what happened later, even though people walichanga. Pesa ilienda wapi haijulikani. So there are so many things that happened. So LX Media was trying to address that when the issue of pastors came in. And he was giving a direct example of yule mwenye watu hapa tayari wanamjua, si eti wa mbali. Sijui kama mmeelewa. So just in a summary hivyo ndo tunaweza kuisema.
Okay. Okay. In any case, as Mutembei family, we embrace everyone. I didn't want to interrupt, neither did I want to comment, but we embrace everyone. You are allowed to come in this show. This show, as I've said, time without number, and I won't stop saying it. Mutembei TV is for all Kenyans. Whether you feel you hate something or love something, You are allowed to be in this show. Don't feel offended to come in the show. Don't feel as though you'll be making a mistake to come in this show. In any case, we are not here to fight anyone. If anyone left Mutembei, it's because they felt they ought to leave. But Mutembei is as strong as before and as ever. We are not in competition with anybody. We are building a show. This show is for you, you who watches us. You are the one who has made this possible. We will not come here to ask you for anything. In any case, we will be giving you something. I've already mentioned four guys who have won things with Mutembei, and many will be winning this week and weeks to come. You'll be seeing surprise because we believe in our awarding our viewers, not any other form of manipulating our viewers. It is your right to enjoy our shows. It is your right to watch our shows without feeling that you are oppressed or without feeling as though you are being cajoled to give anything against your will. So all we ask from you is subscribe and share. That's the much we can ask from you. But zaidi ya yote, Mutembei loves you, and this is your home. We'll be doing great shows soon. You'll be seeing, eh? So asante sana kwa kukua nasi. Omolo Omolo, karibu sana. Maoni yako ni yapi?
Shukran sana na ningependa kusalimia kila mmoja ambao tuko pamoja hapa na wale pia ambao wanatutazama, wale ambao wanatufuatilizia, wale ambao wanaongea na sisi pia katika comment section na Wakenya wote wale ambao wako katika pembe yote ya dunia.
Okay. Okay.
Manake Mutembei TV kusema ukweli imekuwa pana kutoka Ujerumani mpaka Amerika, Afrika Kusini, Asia, kila mahali kuna Wakenya ambao wanatufuatilizia na nawapatia kongole, muzidi kukuwa na nguvu hivyo, muzidi kujenga hizi platform na pia kwamba mnatupatia nafasi ya kuwa tunaweza kuja na sisi tukatoa mchango wetu, tukazungumza na tukasikika, na pia mnatupatia uhuru ya kuongea, uhuru wa kuongea, maanake hiyo ndio kitu muhimu. Hamujatufungia kwamba Mutembei lazima uje uongee, kama uongei usikue hapa. Kwanza nataka pia kuchukua nafasi hii kutoa masikitiko yangu na risala zangu za rambirambi kwa wale wenzetu ambao wamepoteza wapendwa wao katika Shakahola. Najua labda tuna marafiki, tuna wafuasi pia wa Mutembei TV.
Omolo, hebu ng'oa hiyo cable hausikiki.
Sisikiki saizi?
Alafu inalia vifani.
Sasa
Sasa uko poa.
nasikika sasa?
Unasikika lakini kwa umbali kidogo.
Oh, basi labda
I think ni venye umekunja kunja hiyo cable, I think umeiharibu.
saizi nasikika sasa?
Eh, uko sawa.
Ya, kwa hivyo nilikuwa nasema nataka kutoa risala zangu za rambirambi na masikitiko kwa wenzetu wa Kenya wapendwa, tuko na mandugu marafiki wale ambao wamepoteza wapendwa wao katika mkasa wa masaka wa Shakahola, sehemu za Chakama kule upande wa Kilifi. Ni jambo la kusikitisha na ni jambo pia la aibu kwamba katika karne hii kwa nchi kama Kenya ambayo imepiga mstari wa mbele kwa upande wa teknolojia na upande wa serikali usimamizi, mambo kama hii inaweza kutokezea. Pili, nasikitika kwamba serikali ya Mheshimiwa William Ruto, watu zaidi ya 100 wamekufa